Klabu ya Young Africa inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu, yani FIFA. Taarifa hiyo imetolewa hii leo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikisema kwamba uamuzi wa Yanga kufungiwa na FIFA ni baada ya kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya FIFA na kuongeza kuwa Yanga haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Katika taarifa hiyo ya TFF inasema kwamba klabu ya Young Africa iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africa haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Sasa hiyo ni taarifa kutoka katika shirikisho la soka FIFA pamoja na TFF. Nini mtazamo wako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii na kutufollow ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.